Maeneo ya Kitale ambao wafanyabiashara wanaouza bidhaa zao nje ya masoko wanataabika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Wafanyabiashara hao wanaitaka serikali ya kaunti kuharakisha ujenzi wa masoko ili kuzuia bidhaa zao kuharibiwa na mvua. Colin Shitiabai, hali ikoje kwa hivi sasa? Wafanyabiashara wanakadiria hasara na hasara yao hasa wanadhani itaweza kuokolewa haraka vipi na kipi kifanyike kwanza kabla mambo mengine ya muda mrefu yafanyike?
Rashid, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wafanyabiashara hao wanakadiria hasara kwa sababu tumekuwa hapa kwa zaidi ya saa 2 na wamekuwa wakituelezea ni kila siku msimu huu wa mvua wamelazimika kuuza kwa saa 4 peke yake, kwa sababu mvua itaanza kunyesha mwendo wa saa 7 hivi katika eneo hili, na watalazimika kufunganya virago vyao, na kuna wale ambao hawatakuwa wamepata riziki ya kuuza, na kuna wale ambao bidhaa zao zitakuwa zimenyeshewa na mvua, itabidi warauke kesho asubuhi ili kuanika ndiposa waweze kupata wateja. Ni zaidi ya wafanyabiashara ambao wanauza katika barabara hii ya kutoka katika kituo cha magari cha Kitale, na wamekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Wengi wao wanategemea biashara hii ili kujipatia mkate wao wa kila siku, na wanasema msimu huu wa mvua haujakuwa rahisi kwao kutokana na mvua kubwa kunyesha, mbali na kuharibiwa vitu zao, na pia wanakosa nafasi ya kuuza bidhaa zao. Nitazungumza na mmoja wao hapa. Hebu wewe utuambie, kwa umekaa hapa muda gani na unapata hasara ya aina gani wakati unapouzia vitu vyako hapa wakati wa mvua?
Alo, kwa majina ni Kemboi. Kwa majina ni Kemboi. Nimekaa kwa hii soko kwa muda wa mwaka 10 sasa, hapa nje tu hapa hapa, na tumeteseka kwa kunyeshewa, msuko inaibwa kila mahali, hata haina mahali inaingia, kila kitu inaharibika. Mvua ikikucha kubwa ndio hiyo tuko tunapata hasara, hasara kubwa sana.
Sasa serikali ingependa kuchukua hatua gani za dharura ili kuweza kuwaondolea dhiki nyinyi ambao mnapata hasara kubwa?
Wangeharakisha soko ndio tuingie huko ndani. Soko yenyewe ndio hii iko hapa na imekaa kwa muda mrefu haijaisha. Hiyo tu tunataka tu waharakishe soko ndio watu waingie huko ndani.
Asante. Na wewe pia nimekuona ukiweza kudondoa dondoa mboga hapa ambazo zilikuwa zimeharibika kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha. Je, serikali ichukue hatua gani ili kuondolea dhiki msiendelee kupata hasara kutokana na mvua kubwa inayonyesha katika eneo hili? Majina?
Majina yangu naitwa Maximila Chahasi. Tunaomba serikali itusaidie kwa upande wa kujengea soko. Tunashukuru kwa sababu ya Patrick Khaemba ambaye ni gavana wetu hapa hivi, amekuwa akitujengea soko na haijaisha. Hakika wafanyabiashara wa Trans Nzoia tunateseka sana. Wakati mvua imekuja mingi, inabidi tufunge mizigo yetu tuende nyumbani, na labda haujauza, labda hujapata riziki ya siku hiyo, na inapokaa mahali pale unapoifunikia inaanza kuoza. Kila siku unadondoa mboga, unadondoa mboga ambapo zimeoza. Ni kwa sababu ya kuchelewa na mvua mingi, hatuna mahali pa kuuzia vizuri. Pia tunateseka ni kwa sababu ya security. Unapofunika vitu zako ukienda, kuna wale wanaingia usiku wanaiba zile mizigo kwa sababu hakuna security ya kuchunga hizo mizigo. Hiyo mizigo inakaa pale, ukikuja asubuhi zimeibiwa, hauna kitu cha kuuza. Ikifika masaa 8 mvua ndio hii imeanza, inabidi pia tena ufunge. Kwa hivyo kwa hakika sisi tunateseka sana kama Trans Nzoia, wafanyakazi wa Trans Nzoia. Hivyo tunaomba serikali ikaweze kutusaidia ili ya kwamba tumaliziwe soko, tukaingie mahali pale tuuze bidhaa zetu kwa uzuri.
Umekaa hapa kwa muda gani kuuzia nje hapa? Ni muda gani na umepata hasara pia kiasi gani kwa muda huo?
Nimekaa hapa nje kwa muda wa miaka 10 wakati ambapo soko ilivunjwa na tumepata hasara. Hasara ni kwamba mizigo inaharibika. Hasara nyingine ni kwamba tunaibiwa usiku kwa sababu pia hatujapewa security na serikali hii yetu ya Khaemba. Tuliwachwa hivyo hivyo. Unapotafuta soja unamlipa 20 bob, wale wengine wanakuja wanaiba mizigo usiku. Tumejaribu kuwaomba watusaidie tena walinzi wa kutulindia mizigo usiku, imekuwa ni vigumu. Kwa hivyo tumepitia changamoto kubwa sana kwenye soko yetu hii. Tumepitia uzito kwenye soko hii yetu. Hivyo tunaomba serikali ikaweze kutusaidia wakati ambapo tunaumia hivi.
Okay.
Asante. Wewe pia ni unauza katika eneo hili. Umekuwa ukituambia, angalia tu upande ule ndakushikia. Umekuwa ukituambia kuna mtu alivunjwa mguu. Mtu alivunjwa mguu katika hali gani?
Kuna kijana yetu hapa hivi.
Majina ndakushikia.
Huyu kijana yetu anaitwa Jeff hapa kwa soko. Huyu kijana amekaa kuanzia 2002 ndani ya hii soko, huyu kijana huyo. Na huyu kijana yeye kuondoka kwa hii soko, sheria hii soko ilisemekana anastahili kila mtu apatikane nje saa 2 ya usiku. Na huyu kijana akakuja akavunjwa mguu, akapigwa masikio, kichwa ikaharibika, akavunjwa mbavu ndani hii soko na masoja ndani ya hii soko. Naye chamani yetu sioni akishughulika kitu yote ndani ya hii soko.
Sasa hatua za dharura ambazo zinapaswa kuchukuliwa ili kuhakikishia nyinyi hampati shida katika soko hili ni hatua gani?
Hatua ambayo tunahitaji ndani ya hii soko, hatua ambayo sisi tunahitaji ndani ya hii soko, walisema soja achunge mzigo ya mtu isishikwe, naye mpita njia anapita sababu hii ni lami, sio kupiga kila mtu. Na sheria inahitaji nini? Peleka mtu ndani, hiyo kesi ishe hivyo.
Ni baadhi ambao wanatumia soko hii katika kando kando ya kituo cha mabasi hapa mjini Kitale, ambao wanasema kwamba si mvua pekee ambayo inawakosesha amani katika eneo hili, bali pia jua kali, wizi wa bidhaa zao na pia ukosefu wa usalama katika eneo hili. Na serikali ya kaunti, labda mpiga picha wangu anaweza kutuonyesha hii soko. Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia inasema kwamba inajizatiti kukamilisha soko hili ambalo ilianzwa kujengwa karibu miaka 6 iliyopita ili kuhakikisha kwamba siku zijazo wafanyabiashara katika eneo hili wasipate shida kuuza bidhaa zao na waweze kuingia katika eneo hili. Kulingana na waziri wa biashara katika kaunti ya Trans Nzoia, anasema kwamba ni soko ambalo litaweza kuwahifadhi wafanyabiashara wote ambao wanapiga kambi nje ya soko hili wakingojea kukamilika. Wanasema ni karibu wafanyabiashara 5,000 watanufaika na soko hili litakapokamilika. Japo wafanyabiashara katika eneo hili wanasema kwamba imechukua muda mrefu kwa serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inakamilisha soko hili na kuondolea dhiki na masaibu ya jua, mvua na pia wizi wa bidhaa zao. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai. Bado.